Tulisoma maandiko yapi? Nataka yakae kichwani mwako. Kimpendeza Bwana, kitabu cha Ezekiel 34 kuanzia mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema kazi ya mchungaji ni nini? 1, 2, 3, 4, 5. Asante. Kurudisha waliofukuzwa. Nikasema kwa ufunuo huo mchungaji anatakiwa amrudishe mtu aliyefukuzwa kazini na bosi wake, alafu tunamwambia kwa kazi ile ulikuwa una uwezo wa kulisha watoto, kusomesha na kujenga na kufanya mambo mengine ya kujenga jamii. Kwa hiyo tunakutoa huku walikokutupa, tunakurudisha kwenye kiti. Sasa haukuwepo, kama hukuwepo hautaelewa. Siku ya pili, hatua za kufanya nini? Za kuangamiza ufalme wa giza ndani yako. Na Biblia inasemaje? Mlitoa hayo maandiko kutoka kwenye kitabu gani? Yeremia 12 mstari wa 14. Na Biblia inasemaje? Unasoma, yaani ujue kwamba lazima utapitia hapo tu. Kuna watu hawana Biblia hapa. Naomba msije na mawigi kanisani, njoo na Biblia. Sawa? Ukija kanisani umependeza, njoo na Biblia yako mpya, alafu sio ya kununuliwa, umenunua mwenyewe.
Bwana asema hivi juu ya jirani zangu wote walio wabaya waugusao urithi wangu
Bwana asema hivi juu ya jirani zangu wote wabaya waugusao urithi wa watu wangu, niliowarithisha watu wangu Israeli, tazama,
niliowarithisha watu wangu Israeli, tazama, nitawang'oa katika nchi yao,
nitawang'oa katika nchi yao, nami nitaing'oa nyumba ya Yuda.
nami nitaing'oa nyumba ya Yuda
Inatosha,
isiwe kati yao.
isiwe kati yao. Kwa siku ya pili tulikuwa tunang'oa kila mtu aliyenyang'anywa urithi wako. Sio tunamuondoa, kumuondoa tukasema ni ustaarabu, lakini kumng'oa maanake ni hali fulani ambayo sio ya kistaarabu, ni kama kipalafumbi hivi. Na tumefanya hivyo majirani wote, na kila mtu ana jirani yake mbaya. Sio mimi, hilo ni neno la Bwana. Siku ya tatu tuliendelea na hilo hilo, tuligusa kutoka na nini na kadhalika. Haya, na siku ya nne, siku ya nne ambayo ilikuwa ni jana, tulikuwa tuna somo linaitwaje? Kuyateketeza au kuyaangamiza matukio yote ya kishetani, yale yale ndio yale yale ya kichawi, ya kichawi ndio yale yale ya kipepo, ya kipepo ndio yale yale ya kijini, ya kijini ndio yale yale ya kikuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa natamani kwa sababu ya muda, jana tulijipa muda wa kujifunza sana. Leo nilikuwa nafikiria kuwa tuwe tuna muda mkubwa wa maombi, ila kama kutakuwa kuna uwezekano wa kupitia hata angalau yale maandiko kadhaa ambayo angalau tukupe picha. Unajua askari yeyote anapotaka kupigana na adui zake lazima ajue kwanza adui yake yuko wapi, amejificha eneo lipi na anatumia silaha gani. Vinginevyo unaweza ukajikuta unalipua rafiki zako na ndugu zako. Haleluya, usipojua. Sasa mimi nataka nikufunze, utanielewa, ndipo utakapojua matukio ya kichawi. Kuna matukio ya kichawi na ya kishetani, lakini sisi huku tunasema ni mapenzi ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Tunasema Bwana amependa na Mungu amefanya, lakini si Bwana kabisa. Tunasema ni Mungu juu ya hilo, lakini sio Mungu na sio mapenzi ya Mungu. Na watu wanasema unajua hapo Bwana mapenzi yake yametimizwa.
Na unajua Mungu atakuwa amefanya, unajua Bwana atakuwa amehusika. Kwa mapenzi ya Bwana acha yatimizwe, ni mapenzi tu ya Mungu. Bwana alitoa, Bwana.
Bwana ametwaa.
Kuna vingine shetani anatoaga, anatoa, alafu tunasema ni Bwana, lakini sio Bwana, sio Mungu, kumbe ni shetani. Nitakufundisha tena leo, alafu tutakuwa tuna muda mkubwa wa maombi, sawa? Na hayo maombi utaomba mwenyewe kwa midomo yako, kwa sauti yako, mbingu zitasikia na zitakutendea kwa jina la Yesu. Tutaanza tu pale pale, kitabu cha Ayubu.
Anasema
Anasema
Bwana akamwambia Shetani,
Ayubu mlango wa kwanza na mstari wake wa 12 mpaka 21.
mlango wa kwanza. Naam.
Kwa kama unaandika, naomba ukawe part 2 Fadhili mahali, ili nisoma na wewe.
Amen.
Nataka tuangamize dunia nzima hii, tuangamize matukio yote ya kipepo ya kishetani, teketeza. Na mimi nataka nikulisishe kitu cha kimbingu wewe, na utembee nacho mahala popote pale.
Amen. Anasema Bwana akamwambia Shetani,
Anasema hivi, Bwana Mungu akamwambia shetani, tazama,
tazama, yote alionayo yamo katika uwezo wako,
yote alionayo Ayubu yako ndani ya uwezo wako,
lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye
lakini usinyoshe mkono juu yake yeye Alafu nyosha mkono kwenye nini?
mwenyewe kwenye vitu vyake.
Kwenye vitu. Yaani hapa shetani anapewa ruhusa ya kunyosha mkono wake kwenye vitu, mali za Ayubu na vitu vyake vyote. Na Ayubu hajui kama Mungu wamekaa na shetani wanajadiliana, wanazungumza. Unajua, nilipokuwa naanza kuokoka, katika vitabu nilivyokuwa navikasirikia, nilitamani ningeng'oa huu ukurasa. Yaani mimi napata tabu, alafu Jehova wanakaa na adui yangu shetani wanazungumza, au na anapewa na ruhusa wanaongea. Yaani ka ukurasa nitaka nikang'oe, lakini nilipokuwa kwa kidogo nikaelewa, kwa sababu kuna mambo yameandikwa kwenye Biblia ili sisi, mimi na wewe tujifunze. Na leo tutajifunza, na tukijifunza kama wanafunzi tutaelewa kinini tufanye, kinini tusifanye.
Amen.
Biblia inasemaje?
Basi
Usimguse yeye mwenyewe, ila kuhusu vitu vyake vingine gusa. Unaanza kuelewa Bwana Mungu akigusa maisha yako unabarikiwa, unafanikiwa, unapona, unatembea, unaona hata kama ulikuwa kipofu.
Amen.
Lakini shetani akikugusa umeisha. Sasa hapo ndipo linapoanzia somo linaloitwa matukio ya kishetani yanatakiwa kuangamizwa kabla hayajakutokea. Na kama huamini, Yesu akaja akasema, ombeni msije mkaingia majaribuni. Kuna mambo mengine ili yasikupate, unatakiwa uanze kwanza kuomba mapema kabla hajakutokea. Na jioni ya leo tutamkemea shetani, tutayakemea matukio yake kabla haijatutokea. Kuna mipango shetani wakati mwingine anaipanga, hata mimi na wewe hatujui. Wakati mwingine Mungu na shetani wanakaa kikao, lakini mimi ni mwana wa Mungu na nimetokea mbinguni, nina amri na mamlaka na habari zake na mambo yake na matukio yake shetani kuyaondoa mbele yangu, yataondoka kwa jina, kwa jina, kwa jina, kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa hivyo unatakiwa uanze kuomba mapema.
Amen.
Sasa kama unataka kuanza kujifunza kuogelea wakati unazama, umeishiwa. Unaruhusiwa kutoa sadaka yako, Onyesha na wewe ni mshirika wa kanisa hili au wa imani hii katika jina la Yesu Kristo.